Nyumba ya Mungu mapema. Ukiweka kazi ya Mungu mstari wa mbele, Bwana Yesu asifiwe, naye Mungu atakuweka mstari wa mbele. Haleluya. Waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu,
Mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu.
Waajabu,
Wewe waajabu,
waajabu,
wewe waajabu, Mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu.
Kwa jina la Yesu tusomewe hiyo neno.
Kumbukumbu la Torati 23:21 inasema, ukiweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako usichelewe kuitimiza, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakudai, nawe utakuwa na hatia ya dhambi.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia tena Pastor Hilda.
Neno inasema, ukiweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako usichelewe kuitimiza, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakudai, nawe utakuwa na hatia ya dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulikuwa hauna kazi, wakati ulikuwa na shida, wakati ulikuwa na kilio, wakati ulikuwa unateseka kulipa bills, Bwana Yesu asifiwe. Uliomba ukiambia nini Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Uliomba ukiambia nini Mungu? Ni ahadi gani uliyoiweka mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na ile ahadi ambayo uliweka mbele za Mungu imefika mahali hauitimizi. Bwana Yesu asifiwe. Haufanyi kulingana na vile uliweza kuambia Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi sana wanaenda mbele za Mungu wanaomba. Haleluya. Unaenda mbele za Mungu, una promise Mungu mambo mingi sana. Unaenda mbele za Mungu, unaahidi Mungu kwa ajili ya nyumba ya Mungu, unaahidi Mungu kwa ajili ya familia yenu, unaahidi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya mtu fulani. Kuna mtu ameenda mbele za Mungu kwa sababu ya mtoto ya dada yake ama mtoto ya ndugu yake. Baba, nisaidie nipate kazi ili huyu mtoto, Bwana Yesu asifiwe, niweze kumsaidia, niweze kumweka shule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anakusikia. Mungu anafungua mlango. Bwana Yesu asifiwe. Akishafungua mlango, ile vitu ambayo uliahidi kwa Mungu unakosa kuanza kuzitimiza. Ndiposa unaona ndani ya siku ya leo Mungu ameweza kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kuna watu walienda mbele zake wakiomba. Kuna watu aliahidi, kuna watu aliahidi ya kwamba kuna mishahara zinaenda kuongezwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli hapa kanisani watu wengi wamesimama.
Sana kwa hii madhabahu wakiwa wanashukuru Mungu wameongezwa mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeongezwa hiyo mshahara, Bwana Yesu asifiwe, ni nini ambayo huwa unafanya katika nyumba ya Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajifunga wenyewe bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo Mungu ameona ni kama tunajichokesha bure kugonga mguu. Akasema kaeni chini na mtende haki. Bwana Yesu asifiwe. Tunajichokesha bure. We mwenyewe ndio unataka kuishi maisha ya shida. Bwana Yesu asifiwe. We mwenyewe ndio unataka kukaa maisha ya kuhangaika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu ya kwanza, amini Mungu kabisa. Kuna watu wako ndani ya wokovu lakini hii kuamini Mungu hakuna. Hata kama wanaamini Mungu ni kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme for example unafanya kazi na ile kazi unapata mshahara ya 10,000. Wacha nirudie ile matamshi iliyotoka kwa kinywa ya Pastor Hilda. Unapata mshahara ya 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Mahitaji yako ni mingi kuliko ile 10,000. Hata ukianza kutumia hiyo 10,000, Bwana Yesu asifiwe, utapata imeisha na bado mahitaji iko. Bwana Yesu asifiwe. Unastahili kufanya nini wewe ambaye unamwamini Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza, na hiyo ni mtihani ambaye imeshinda mpaka viongozi wakubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza, fikiria kwanza Mungu. Fikiria kwanza nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zako zitadumu. Kuna kitu niliweza kuongea siku ya Friday. Bwana Yesu asifiwe. Nikatumia mfano na Pastor Edwin. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati alikuwa anafanya kazi sehemu moja na Collins. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuwahi kosa kumtolea Mungu. Na si kutoa tu, pia kusimama na vitu za kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja kazi yake iishe. Bwana Yesu asifiwe. Alikaa mwezi mmoja bila kazi. Ilikuwa moja 7. Hey, mpaka naona kama ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Alikaa 7 bila kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo miezi 7 alipata pesa mingi kuliko ile alikuwa anapata akiwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Pia Pastor Edwin aseme kama ni ukweli ama ni uongo. Kila Sunday Pastor Edwin alikuwa anatoa tithe ya over 10,000 every Sunday na hayuko kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu tukiwa hapa na Pastor Edwin na Pastor Helen tulinyamaza. Hakuna mtu tuliambia. Bwana Yesu asifiwe. Tulinyamaza. Lakini kila Jumapili alikuwa anatoa zaidi ya 10,000 kwa madhabahu. Ni kweli Pastor Edwin?
Ni kweli Bishop.
Aelezee ilikuwaje?
Hii ilikuwa ni 2023. Kazi iliisha mwezi wa 6 na nilikaa bila kazi, lakini nilikuwa very busy. Bila kazi lakini very busy. Ni wakati huo ndio nilifanya mambo yale sijawahi fanya nikiwa kwa kazi, na sikuwahi kosa rent. Pesa zilikuwa zinaingia zilikuwa nyingi kuliko zenye nilikuwa nikipata nikiwa pale kazini. Sikukosa chochote kizuri.
Pigie Yesu makofi.
Neno inasema munijaribu kwa njia hiyo muone kama hamtafunguliwa milango na madirisha ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni niwaambie, tithe iko na nguvu sana. Unaweza ukatoa leo ukatarajia sasa juu umetoa leo, next month salary itaongezeka na 2K. Alafu tena ukitoa the following month tena salary itaongezeka na another 2K. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alipata pesa, alishika pesa kwa hiyo muda. Mimi hata sikumbuki kama ilikuwa miezi 7. Mimi naona kama ilikuwa mwezi mmoja ama kama imeenda sana 2. Juu mimi nilikuwa nakula unono. Bwana Yesu asifiwe. Juu kila Sunday, hey, nikiangalia bahasha nafurahi. Namwambia tu Pastor Edwin, ulizia kama kuna tutushon twingine. Ututu wa US, ututu wa US usitukatae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hizo tuition za US ndio zilikuwa zinalipa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Alifika mahali mpaka sasa hizi tuition za hapa Kenya achukui, anachukua tu za nje. Mshahara ikikuja, hey, tulikuwa tunakula vizuri. Hiyo ndio siku Pastor Helen. Hey, usicheze na Pastor Helen pia kapesa kakiwa. Hiyo ndio siku vijiko za gold, vijiko za dhahabu ziliingia kwa nyumba ya Pastor Helen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hao watu hawajai kutolea ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kuna mahali walikuwa wanakaa wakiwa na wageni, wanaenda kwa landlord waombe kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Waombe kila kitu, waombe masufuria, waombe ma hot dish. Si kweli Pastor Helen? So elezea ndio leo Mungu afungue milango ingine. Elezea hiyo Pastor Helen, juu ndio wa jikoni. Na utaje hiyo vijiko ya gold.
Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika Mungu ni Mungu na huwa anabadilisha. Yenyewe hata Bishop unanifanya na flashback, nakumbuka mbali. Actually nilikuwa naomba
Na wasikia hapo. Alikuwa na vikombe 3 kwa nyumba. Vikombe 3. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia nilipatwa na shock siku ile nilienda nikatembea kwa Pastor Edwin. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza nilichamshiwa maziwa tupu. Maziwa tupu. Wakati nikikuja kwako uchukue maziwa pakiti moja uwekemo maji jaga. Bwana Yesu asifiwe. Nilichamshiwa maziwa tupu. Haleluya. Na nikaletewa ka chocolate kingine hivi sijai kaonaona. Haleluya. Nikaambiwa tumbuki, alafu uambie shida. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwaje Pastor Helen? Si tulienda nawe Pastor Witi, tulijivinjari maziwa tupu tupu.
Nilikuwa naomba kila kitu. Hata ni vile Pastor Luka yuko hapa. Hiyo ploti mimi sijui ilikuwa na roho gani, kwa sababu huyo mama alikuwa ametuweka ni kama sisi ni watoto wake. So uta feel like hata ununue kitu kwa nyumba. Juu ile time hata utapata wageni atakwambia kujia sahani, kujia vijiko, kujia. Sasa mimi nilikuwa tu niko tu sawa. Naendeanga, nilikuwa naona everything is just okay. Lakini wakati Mungu tu alikuja tu akataka kututoa kwa hiyo maisha, akanihamisha huko Kiuna Road, yenyewe ni Misri.
Kiuna Road.
Nilikuwa Kiuna Road nikiomba hizo masahani na masufuria. Lakini wakati alinihamisha, nakumbuka ilikuwa mara ya kwanza Mungu alisema watumishi wakuje kwa nyumba yangu waombe. Sikuwa na vikombe, na sasa hiyo sina mahali pa kwenda kuomba hizo vikombe tena. So ilibidi niende ninunue vikombe. I bought my first cups Shamuka Road. Nilienda Shamuka Road nikanunua packet moja ya vikombe. And from there nilianza kuona tofauti kubwa jikoni kwangu. Mungu alianza kutenda hizo vijiko zenye nimesikia Bishop akisema hizo za gold, vikombe, sahani, what, yani kila kitu chenye nilikuwa naomba saa hii mimi niko nayo. Na
Pigie Yesu makofi.
Asifiwe. Mungu aliwatendea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tu tunafikiria ni maziwa tupu tunakunywa na twende nyumbani. Tukakaka manyama. Manyama na mahotpot kubwa kubwa, manyama manyama. Na mimi napenda nyama. Bwana Yesu asifiwe. Zikakuja na masahani zingine hivi zieleweki eleweki, lakini za kiudosi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vile Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa sababu ni watu wa kutolea Mungu. Haleluya. Je, wewe? Bwana Yesu asifiwe. Mbona usiku unajikakamua? Mbona unakuwa mchoyo na zako? Bwana Yesu asifiwe. Ni siku gani utawahi ng'oka kwa hiyo shida? Ni siku gani utawahi toka kwa hiyo shida? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndani yako ushajua tu, nikienda kanisani niabudu Mungu, nibebe maji ya Yawe na chumvi, hivyo ndio nimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jifunze kuanzia leo. Kuanzia leo jifunze tu kumtolea Mungu. Haleluya. Jifunze kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona vile Mungu atakubariki na vile atafungua njia zako. Na hata ukikosa kazi, hakuna siku utakaukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka vile Mungu atafungua tena mlango mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wewe sasa wewe mwenye utoangi, Bwana Yesu asifiwe. Kazi ikiisha saa hii, shida zitakukula. Ukiingia tu kwa hiyo mlango, shida zimejitangaza kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Zimejitangaza kila mahali, huyu ako na shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unapata tu wakati wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba, unaahidi Mungu vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wameongea hata mambo mingi sana. Hata wengine sasa hata si maombi, wengine hata wakikuja siku ya huduma unasikia tu, hey, Mungu anifungue tu. Mungu anifungue, nataka nifanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nifanye hivi kanisa, nataka ninunue maspika, nataka nifanye hivi. Haleluya. Lakini wakati Mungu anakufungua, kuna kiroho kinakuingia, kiroho kibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kama umefika, lakini safari bado. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze, utaona vile utatoka kwa hiyo shida yenye uko haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Utatoka hapo penye uko haraka. Haleluya. Mungu atakuinua haraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia vile inasema, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa dhambi kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kaa ndani ya kumwamini Mungu. Wacha nikwambie. Najua watu wengi wanasema wanaamini Mungu, lakini kuna vitu kadha wa kadha zenye Zinakutema tu nje. Haleluya. Zinakutema tu nje. Zinakutema tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zinakutema tu. Haleluya. Unaomba kabisa, unaomba, unakuja unaomba. Unaomba kabisa, unalia kila kitu. Unashindwa mbona Mungu afungue? Ni kwa sababu wakati Mungu anafungua, unasahau kwenda kumtolea shukrani. Kama wale wenye ukoma wangapi? 10. Bwana Yesu asifiwe. Wenye ukoma 10 walifanya aje? Bwana Yesu asifiwe. Waliponywa, na walipoponywa, Biblia inasema ni mmoja alifanya nini? Alirudisha shukrani. Wale wengine 9, Bwana Yesu asifiwe, walienda na magonjwa ikafanya nini? Ikawarudia. Kwa hivyo ile shida yenye ilikuwa inakukula tu huenda ikafanya nini? Ikarudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maushuhuda zenye zimetoka leo zimefanya nijue Mungu anatenda mambo makubwa sana. Usicheze na mtu kukupatia kiti. Sofa set. Bwana Yesu asifiwe. Sofa set mzima. Haleluya. Hiyo ni mlango kubwa sana. Kuna ile ingine tuliambiwa na Koki on Sunday. Alizawadiwa tu fridge. Tena kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua vile fridge ziko na bei. Haleluya. Akazawadiwa. Yaani akaambiwa tu chukua. Hata labda Mungu alihesabu ile tithe anatoanga, akahesabu ni miezi ngapi hizo ametoa, akaona ipitie hapo kwa fridge. Abarikiwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu. Jaribu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bila hivyo utakuwa unazungukia tu mahali pamoja, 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 au pige hatua. Bwana Yesu asifiwe. Hausongi mbele. Unashindwa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu kama hizo. Haleluya. Yaani tunataka kwa Mungu lakini sisi wenyewe hatujui kufanya nini? Kupeana. Hatujui kutoa, hatujui kurudisha shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kuanzia leo jaribu Mungu na chochote chenye Mungu anakupatia. Alafu jambo ingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kama we mwenyewe uko katika barabara iliyo sawa. Hii ni kitu ambayo niliweza kuambia Lydia. Ndio niliona alikuwa ameanza kuiongelea hapa. Bwana Yesu asifiwe. We mwenyewe uko sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia madhabahu yenye unaweka matoleo yako. Kwa sababu kuna madhabahu huku nje ziko na uhai na kuna zile hazina uhai. Kuna ile madhabahu ukiweka, Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu haina uhai, Bwana Yesu asifiwe, inakaa ni kama umetupa kwa juu. Na wengi wamefanya hivyo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini madhabahu yenye iko na uhai, Bwana Yesu asifiwe, ukiweka pale, hiyo sadaka yenyewe inakutetea wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niwekee Zaburi 20. Napenda sana. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo tuone kuanzia kwanza. Angalia kuanzia kwanza.
Zaburi 20 kuanzia mstari wa kwanza inasema, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Ya pili inasema, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Tatu inasema, azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Bwana Yesu asifiwe. Na nne, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akianza kukumbuka sadaka zako, ni nini itakumbukwa? Ni matusi ama? Bwana Yesu asifiwe. Ni matusi itakumbukwa ama ni msheneneko? Haleluya. Ni nini itakumbukwa? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akianza kukumbuka, ni nini yako itakumbukwa? Bwana Yesu asifiwe. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa sadaka zikianza kukumbukwa, wacheni niwaambie. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nafsi yangu usichoke, moyo wangu
Msifu Bwana
akiahidi atatenda, tumainie.
tu Bwana,
Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lako.
na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wale watu tu, sijui kwa nini nasikia, kuna vile nasikia. Haleluya. Kuna wale watu ambao wamejitolea kumtumikia Mungu kwa roho moja. Bwana Yesu asifiwe. Bila ya kuvurutwa, bila ya kusukumwa, ni sawa na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wale watu wanafanyia Mungu kazi. Oh Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kuna wale watu wamebebeshwa hii kazi ya Mungu kwa ukweli kabisa, na hii huduma kuna vile yenyewe tu inawasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika siku ya Jumapili unasikia kabisa ndani yako unawashwa kabisa ufike pale madhabahuni uweze kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni sawa na sadaka. Ni sawa na sadaka. Ni sawa na sadaka. Najitoa kama dhabihu, nitumie Baba. Wewe ni mwema kwangu, hakuna kama wewe. Wewe ni mwema, umetukuka.
Hakuna kama wewe,
Achilia chako ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu ambaye ameitwa na Mungu, ile huduma kuna vile ndani yake, kuna vile ndani yake huwa inamuwasha tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile, kuna kitu ndani yake inamuwasha tu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wale ambao ni ole wao, ambao ni shauri yao, wanafanya kazi ili waweze kusifiwa, ili waweze kuabudiwa, ili waweze kuambiwa hoye hoye. Bwana Yesu asifiwe. Ole wako wewe ambaye unafanya kazi ili uweze kuambiwa hoye hoye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fanya kazi kwa moyo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Beba huduma ya Mungu ikuwe kama mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke na kazi ya Mungu. Usichokeshwe na kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wale tu mimi nasikia Mungu ati oh, mimi nilikuwa hata nataka nitoke, na unapata ni watu ambao wanafanyia Mungu kazi. Unataka utoke kwa sababu ya binadamu, kwa sababu ya mtu ambaye ameongea kitu ikakukwaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. See what is coming from your mouth. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaabudu hawa watu. Mimi kama